Temeke Yetu TV, bila shaka ni wazima kabisa wa afya iliyo njema, na kama nilivyoambia kutoka hapo awali, nipo maeneo ya Chamanzi jijini Dar es Salaam. Kitu ambacho kipo hapa ni uchaguzi mkuu wa wajumbe ambao wanaenda kuchagua diwani na wanaenda kuchagua mbunge. Hii ni uchaguzi na hawa ni kati ya wajumbe walijitokeza katika matawi mbalimbali. Tawi la Bamia pamoja na tawi la Mbande. Hili ni tawi la Mbande ambayo wamejitokeza katika swala la kuja kumchagua diwani ama mbunge, na bila shaka tawi la Dovya nayo lilikuja kuhusika swala la kumchagua diwani ama mbunge ili waweze kumpitisha katika kura za maoni aweze kuenda kufanya kinyang'anyiro. Hao ni wajumbe mbalimbali kutoka matawi ambayo yapo hapa, utaweza kuyaona. Na tawi linalofuata ni tawi la Mfenesini kama tunavyoona, na hili tawi linapatikana maeneo ya Chamanzi hapa hapa jijini Dar es Salaam, na hili tawi pia limekuja kujihusisha na swala la kupiga kura ili waweze kuchagua diwani ama mbunge ambayo wanamtaja. Kazi hii huwa wanafanya wajumbe kuwapitisha, kuwapa kura za maoni, ni diwani yupi au mbunge yupi anafaa kupita. Tawi lingine ni tawi la kwa Mkongo. Hili tawi linapatikana hapa hapa Chamanzi jijini Dar es Salaam, lipo karibu na Chamanzi Magengeni. Nao walikuja hapa kuja kupiga kura ili kuja kumchagua kiongozi yupi ambaye anafaa. Tawi lingine ni tawi la Kisewe ambayo linapatikana katika kata hii ya Chamanzi jijini Dar es Salaam, limekuja nalo kupiga kura kumchagua yupi diwani, yupi mbunge, kwani hii kazi imefanywa na wajumbe ambao wako tayari kumchagua kiongozi ambao wanamtaja. Mheshimu sana mjumbe. Naona watu wengi wanalalamika sana kuhusu wajumbe. Wajumbe waheshimiwe, na haya ni baadhi ya maneno ambayo wajumbe walikuwa wanao.
Kwa majina naitwa Farida Nurdin, ni mjumbe wa shina namba 20 Kisewe. Tumekuja katika mkutano mkuu wa CCM ambao tunapiga kura kumchagua mbunge pamoja na diwani. Tunachagua kiongozi ambaye alikuwa yupo sahihi, kiongozi ambaye hapendi rushwa, kiongozi mwenye maadili, kiongozi ambaye anapenda kila aina ya changamoto kutatua. Kwa hiyo tukipata kiongozi ambaye mwenye hofu ya Mungu atafanyia kazi changamoto zetu ambazo tulizokuwa nazo, hatojali rushwa, hatochukua rushwa.
Kwa jina naitwa Yusuf Chawinga, katibu siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi kata ya Chamazi. Leo tupo kwenye zoezi la kupiga kura za maoni kwa wajumbe mkutano mkuu CCM kata ya Chamazi. Tunao wagombea 7 kwa ngazi ya ubunge, lakini pia tunao wanne kwa ngazi ya udiwani. Zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu ndio mapendekezo ya awali kuelekea kwenye vikao vya juu kwa ajili ya uchujaji. Leo ni mapendekezo ya kura ya maoni kuonyesha nani kama maoni ya viongozi ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu CCM wa kata ya Chamazi. Jumla ya idadi ya wajumbe walikuwa 1960, lakini leo wamehudhuria 1434 ndani ya matawi 13 kwenye kata hii ya Chamazi. Zoezi hili ni muhimu sana na watu wamelifurahia, halina vurugu wala fujo.
Kwa sababu watu wana mwamko na chama chao na wana imani na Chama cha Mapinduzi, na hata hivi mpaka sasa hivi bado tupo shwari kabisa, watu wameendelea kuwa na uvumilivu kwenye zoezi hili muhimu la upigaji wa kura za maoni kwenye kata hii ya Chamazi.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Temeke Yetu TV, kuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.